Okay, so unaambiwa bwana, za ndani kabisa ni kwamba ile sherehe ya jana ambayo umeona imependeza, wageni waalikwa walivaa mashera wakapendeza. Kumbe bwana ilifanyikia nyumbani kwa mwanadada Nicole. E bana, huu rafiki wa Nicole na Wolper sasa hivi umeshika hatamu kweli kweli. Nafikiri unaelewa eh. Siku ya sherehe yake nyingine ya single, Nicole iliweza kumzawadia shilingi milioni 3 za Kitanzania, lakini leo ametoa mjengo wake wa kifahari ili uweze kufanyiwa sherehe ya Wolper. Sasa swali ni je, hivi Nicole anafanya kazi gani ukiachilia mbali na kubandika watu kucha na kuuza mawigi? Anyway, Nicole amekuwa ni mwanadada ambaye ana trend kwenye mitandao, anaigiza kwa sasa, anafanya biashara zake za saluni, lakini ni moja kati ya wanawake ambao ni expensive hujapata kuona. Alishawahi kufanya house tour yake, tukaona vitu ambavyo vimo mule ndani. Kuna mabegi, I mean, kuna poches ambazo ni expensive, kuna nywele expensive na vyote ni vya kwake. Lakini pia katika moja kati ya interview zake aliwahi kusema kwamba yeye bwana ndo huyu alisemaga analima mpunga, analima mchele pia na matango. Hizo ndo biashara ambazo alisema kwamba yeye anazo. Kwa hiyo huenda ndo zinazalisha pesa kiasi kingi cha kuweza kumsababisha Nicole kuwa na so hiyo kazi ambayo Nicole alikuwa anaifanya kuuza mchele, mpunga na matango ndio ambayo imemsababisha Nicole kuweza kuwa na mjengo mkali kiasi hiko ambao ni ghorofa mbili, lakini pia biashara zake mpya ambapo anatengeneza wadada kucha, lakini pia anatengeneza nywele, anaweka kope, ni zinamletea hela maybe kwa sababu anafanya kwa gharama kubwa sana. Sasa tutapita pia katika page yake ya biashara ili tuweze kuona vitu ambavyo Nicole amekuwa akivifanya. Lakini pia kabla hatujafika huko kote, hebu tujaribu kudiskasi hili umbo la Nicole. Kuna watu wengi hawaamini kama ni kweli Nicole amezaliwa hivi, lakini kama mwenyewe ameshatuthibitishia kwamba ni kweli amezaliwa hivi, sisi ni nani jamani tupinge eh? Mwenyewe ameshatuambia kwamba ndivyo alivyozaliwa. Kwa hiyo hapo hakuna namna ya kuweza kukatalia kwamba tuanze kumwambia amefanya surgery na nini, lakini habari ndo hiyo jamani, habari ndo hiyo. Alright, so hii hapa ndio page ya Nicole ambayo ni kwa ajili ya biashara zake. Anauza wigs kama ambavyo unaona, wig hiyo hapo ni 60,000, so zipo za bei ambayo size ya kati, alafu kuna zile expensive, lakini pia huduma zake zinakuwa expensive sana jamani. 60,000, siku hizi naona ameshusha bei kweli kweli, manake awali ilikuwa gani shughuli hasa kukuta biashara ya Nicole ikiwa na bei ndogo, huwezi kukuta wigi la shilingi 60,000 enzi hizo, lakini sasa hivi tunaona ameamua kuangalia soko linaendaje. Pengine amekuta wadada wengi sana wanapenda vitu ambavyo viko cheap, hawapendi kuspend hela nyingi. Unajua wewe ukiwa bosi uwaga watu wanadhani labda kila mtu ni bosi kama wewe, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inakuwaga sio kweli. Client wako na wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kwamba client wanataka nini na wewe una uwezo wa kutumia kitu gani. Kama client wanataka ama customers wako wanataka pochi za shilingi 15,000, 20,000, afu wewe unaleta za 100,000, lazima utadoda tu. Mwenyewe amekuwa halitangazi sana duka lake, analiita $8 by Nicole Berry, lakini huwezi kukuta anatangaza sana kwenye ma interview wapi, no, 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 no. Ila anaposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram mara moja moja, anaelekeza wateja wake, mambo yanakuwa mazuri kabisa. So hapa naona alichomfanyia Wolper ni kumtengeneza kucha, hajamtengenezea nguo wala nywele, isipokuwa amemtengeneza kucha katika sherehe yake ile ya kwanza, lakini sherehe ya pili pia bado hajaposti kuhusiana na Wolper. So hizi ndio bidhaa ambazo zinapatikana kwa Nicole, bidhaa pamoja na huduma. Anatengeneza kucha, siku hizi ameacha kuweka bei za kutengeneza kucha, lakini alikuwaga anasema anatengeneza shilingi ngapi? 50,000 I think, I'm not sure, lakini kama sijasahau ni kiasi hiko cha pesa alikuwa anatengeneza. Ametengeneza na mashavu ama ni macho yangu? Okay, so siku hizi mpaka pochi za 20,000 ameamua kuzileta. Hey, sasa mshindwe nini tu jamani? Hapa sasa mshindwe ninyi kwa sababu ameacha kuleta tena zile pochi za 100,000, laki ngapi, analeta pochi ambazo ziko affordable, ambazo unaweza ukaenda ukanunua na ukaslay nayo vizuri kabisa. Yaani leo nimeamua tu kumfanyia promo ya bure kwa sababu najua kuna warembo humu na wanapenda urembo pia. Naamini kabisa watakwenda na kumuungisha Nicole. Of course wengine watakwenda kwa ajili tu ya kumuona, waweze kuona huyu dada jamani aliamua kujiongeza mwili mpaka amekuwa Mtu ambaye anashangaza, maana watu wengi wanashangaaga kwamba Nicole inawezekana vipi akawa na kalio kubwa kiasi kile mpaka anashindwa kulibeba, lakini Nicole inakuwaje ameweka titi kubwa kiasi kile? Si ni mateso yale? Lakini pia nikukumbushe tu wewe ambaye unatamani kuwa na mwili wa Nicole, unaambiwa side effect zake ni kwamba utakuja kushindwa ama mgongo wako utakuja kupata shida kwa sababu unakuwa umebebelea mzigo mzito ambao Mungu hakukuwekea balance nao. So nakubidi kutumia nguvu za ziada kuweza kubalance hilo nyonyo lako. Na wakati wa kulala pia huwezi kulala kifudifudi, huwezi, kwa sababu ukilibinya hivi silicone ambalo limewekwa humo ndani lazima litakuuma tu. Kwa hiyo hayo ndo madhara ambayo unaweza kuja kukutana nayo endapo utataka kuweka nyonyo ambalo liko oversized. Next time nitakuletea mwanadada ambaye alifanya hiyo surgery ya kuongeza matiti, akakata na tumbo, akaondoa mafuta kwenye tumbo kwa ile njia ya kuchoma choma humo ndani na kunyonya mafuta. Ameelezea kinagaubaga experience yake katika hiyo surgery. Lakini leo bana hapa saizi acha tumalizane kwanza na Nicole, mama makucha. Hey, wapenzi wa kucha jamani. Habari ndo hiyo, chimbo ni moja tu, mwende kwa Nicole mkawekwe kucha ambazo ziko affordable I think. Pia sina uhakika kusema kwamba ziko affordable, kumbe ukienda huko unamaliza kutengeneza unaambiwa haya, hiyo huduma hapo ni 100,000. Sijui utaambia nini watu. Okay, so hiyo ni moja kati ya kazi zake, na huo ni mguu wa Nicole mwenyewe, kwa tunamjua tunajua. So ye mwenyewe pia waga hajiachi nyuma bana, anafanya mambo ya saloon, lakini pia anahakikisha miguu yake inakaa katika muonekano mzuri kila wakati, tofauti na watu wengine. Unakuta mtu anauza kitu lakini ye mwenyewe kukitumia ama kuspend time basi kupata vitu vizuri hataki, anaogopa atafilisi duka lake. Lakini hii sio kwa Nicole kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe waga anaweka kucha hizo. Yaani mimi najiuliza hata simu ana chat vipi kwenye simu, anaandika vipi, ana type vipi kwenye simu. Lakini all in all ni kwamba watu waliozoea kuweka kucha wenyewe wamezoea na wanajua namna ya kuweza kuzihandle hizo kucha. So habari ndo hiyo jamani, huyu ni Boss Nicole, anafanya vitu vingi sana kwenye duka lake huko. Fanyeni muende. Okay, kikubwa tu niendelee kukusihi uendelee kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kama bado hujabonyeza alama ya kengele, basi usiache kuendelea kufanya hivyo, kwa sababu itakurahisishia wewe kuweza kuwa mtu wa kwanza kabisa kupatiwa notification pindi tu tunapokuwa tumekuletea habari mpya ama exclusive yoyote, update yoyote inaendelea mjini huko. So hakikisha tu unabaki na sisi kwa kusubscribe. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.